Tunarudi pale pale. Unajua bado nilikuwa na tafakari.
Yeah.
Baba Levo, unajua kimo chake ni kama futi 7 kasoro kidogo.
Yeah.
Sita hizi.
6 hizo eh?
Sita za juu juu.
6 za juu juu hizi. Alafu Mwenyezi Mungu kakujalia.
Yeah.
Mwili upo.
Yeah.
Na hata mkwara tu, yani ukitema mkwara hapa watu wake wanaingia porini hapa.
Yeah.
Lakini imekuwaje Baba Levo?
Sasa futi urefu, futi hazipigani. Ninavyojua mimi futi za mtu hazipigani na nilielezea mwanzo kwamba kiuhalisia ni kwamba sio kila sehemu unatakiwa upigane.
Yeah.
Kuna sehemu zingine inabidi uache ili sheria ifate mkondo wake.
Mkondo wake, yeah.
Kwa sababu ukitaka kupigana kwenye kila mahala, tafsiri yake ni kwamba utajikuta wewe unaingia kwenye matatizo na wakati sheria ilikuwa iko upande wako.
Sure.
Yes, kwa kifupi tu, kwa sababu tayari haya mambo tushapeleka kwenye vyombo vya dola na vyombo vya dola vinafanya kazi yake kuanzia upelelezi na kuhakikisha vinakusanya ushahidi wa kutosha ili viweze kulipeleka hili swala mahakamani.
Yeah. Ndio.
Na kwa sababu halijafika mahakamani, liko kwenye vyombo vya dola, lakini pia hatuwezi kuliongelea kwa ukubwa sana, lakini tutaongea kwa kiasi watu waweze kupata upeo, kupata picha ni nini kilichoendelea na kitu gani na kwa nini imefikia mpaka hatua hii ambayo tumefika sasa hivi.
Kupata picha.
Kumbukumbu yangu inanionyesha kwamba ilikuwa Jumamosi usiku kama saa 8 hivi usiku.
Ndio.
Tuko mle kasino moja kubwa tu hapa Tanzania, katika mambo yetu ya kutafuta riziki na nini, story mbili tatu na nini, washikaji hasa bana, wasanii kadhaa na maproducer pamoja na wateja wengine tofauti tofauti. Sasa kulikuwa na mmoja kati ya wateja alipata hela nyingi siku hiyo kasino. Kwa alipopata hela, alichokifanya akatuona tuko pale tunazagazaga tu pale. Umeona bana. Akaniita. Nikaenda pembeni, akanifuata, akaniambia chukua hii milioni 10. Akanipa chips mbili za milioni 5 5. Chips ni hela za coins za kasino.
Za kasino.
Yes, zinakuwa kama coin. Ambazo zile coins zinakuwa zimeandikwa hela. Ile coin ukiipeleka dirishani Ndio unapewa hela yenye thamani ya hiyo coin.
unapewa hela.
Kwa kuna coin kuanzia ya 5,000, kuna 2,000, 5,000, 10,000, 50,000, 100,000, 500,000, milioni 1, milioni 5 mpaka milioni 10.
Okay.
Kwa unaweza ukapewa hivi chips moja, ukienda kuichange ukapewa malundo hela kwenye mfuko. So alivyonipa akasema chukua hii milioni 10. Wewe kwa sababu ndo nakujua, chukua milioni hizi mbili.
2
Inayobakia wagawie rafiki zako ambao ndo tuko nao.
ambao uko nao pale,
Umeelewa vizuri? So kikundi kilichokopo kule ndio kilikuwa kina wasanii na nini na nini, tuko wote pale. Basi mimi nikasema sawa, na wakati anazungumza, kwa sababu wakati ananiita nilivyoenda kikundi kile kinajua Baba Levo ndo, kwa sababu tulishajua tajiri kikawaida, tajiri akipata hela kifurahi lazima
Kikaona,
Watu wanaishi.
agawe posho, wanagawa posho. Kwa alivyoona ameniita, kijiji chote kikanigeukia mimi. Kwa alivyotoa yale maelekezo, kijiji kikawa kimesikia, yani wale washikaji wakawa wamesikia kwamba bana Baba Levo kapewa milioni 10.
Mbili zake.
Sasa mbili zake, 8 inayobakia tuigawane. Watu kama 9 hivi. Umeona bana? Basi mimi nikachukua zile coins, nikasema mimi siendi kuchukua cash. Naenda pale nazichange zile coins ziwe coins ndogo ndogo. Kila mtu nimpe coin yake.
Uwage coin.
And then yeye akaenda kafanya nini?
Akachukua hela mwenyewe.
Akabadilisha
Akachukua mwenyewe, kuliko kwenda kuchukua milioni 10 nianze kuhesabu na hesabu, hapana, itanichanganya.
Alafu mwanze kugawa.
Lakini coin nikasema naigawa hivi, naichukua milioni 10 naigawa kwenye laki tano tano. Kwa zinakuwa kama coin 20.
Ndio.
Alafu nazigawa tena kwenye laki laki. Umeelewa vizuri? Kwa baadhi ya hela nitazigawa laki laki, zingine zitakuwa laki tano tano. Kwa kama tutakuwa tuna wale watatakiwa kugawana laki nane nane, kwa nampa laki tano moja, nampa na laki laki tatu, laki tatu tatu.
Safi.
Inakuwa laki nane nane zimeenea. Kwa nilivyorusha kwa yule binti pale kwenye meza ili anichenjie, anipe milioni 10 ya change, yule Harmonize akaenda akachukua milioni 5 kwenye meza pale. Akachukua, akasema mimi nachukua milioni 5, hiyo milioni 5 nyingine Mtagawana nyie.
Sio maelekezo ya tajiri hayo.
Sio maelekezo. Na wakati anachukua mimi sikuona. Wakati anachukua mimi nilikuwa nimegeuka huku, niko naongea bana, tuna change hapa, kila mtu anachukua chake, tunaachana, nageuka hivi nakuta milioni 5 moja. Namuuliza yule binti, ananiambia Harmonize amechukua. Namwambia vipi? Ananiambia nimechukua milioni 5.
How?
Hilo ndo swali kama kivipi? Yaani wewe uchukue milioni 5, sisi tuko 9 sio 8, tugawane milioni 5 moja.
Yes, yeah.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Umeelewa vizuri? Leta hiyo hela tugawane, kila mtu achukue riziki yake, kwa sababu kuna washikaji wengine madogo unaona kabisa ni watu ambao hiyo aliposikia ule mgao ni kama alishukuru, labda unaweza kukutana anadaiwa kodi au nini nini.
Yeah, ndio.
Akipata 800,000 anaenda kulipa miezi yake 4 5, maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Bwana jamaa akakomaa kusema mimi sitoi hela.
Yes.
Hutoi hela? Nikamwambia ndugu yangu mimi naona kama utatoa. Kwa sababu hii hela sio ya kwako.
Yeah.
Akasema mimi kwanza nishapoteza hela humu ndani, alafu nimegawa hela kwa washikaji hao wote, nishawapa hapa hela hapa wakati tunacheza na nini. Nikasema hiyo haina mahusiano yoyote na hii hela ambayo tumepewa tugawane.
Na hii.
Kwa mimi nachokiona, naomba mimi ufanye nini? Unipe niwachenjie washikaji niwape hela zao. Angalia hawa watu ni watu ambao wana hali ngumu ngumu wengine.
Yeah.
Wewe Mungu ameshakusaidia kidogo, riski unayo.
Ipo.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu mwanzoni kabla ya hapo alikuwa anataka kwenda sana kuongea na ule tajiri, kwa sababu yeye alikuwa anacheza meza hii, tajiri anacheza meza nyingine.
Ile.
Kwa hiyo alikuwa anajaribu sana kwenda kuongea na ule tajiri. Yule tajiri ni kama anamkataa. Security wanamzuia. Umeelewa vizuri? Kuna muda anamsemesha tajiri anaitikia, kuna muda tajiri anaendelea na mambo yake. Sasa kawaida sheria za kasino zilivyo, anapokuwa anacheza mchezaji mkubwa, meza inawekewa private, anacheza yeye peke yake, wote mnafukuzwa. Kwa ile meza ulikuwa huwezi kwenda kujoin hata kama wewe unacheza ni mchezaji, sababu ni private.
Yeah.
Ni mtu anacheza hela zake nyingi, anataka concentration, hataki kuchanganyana mikono, mara wewe umeweka na yeye kaweka na nini. Kwa walinzi wakawa akataka kuitrafiana na mlinzi mmoja, tukaamulia pale mwanzoni kabla hatujapewa hizo hela. Sasa kaambia bana, acha acha, acha, usifanye hivyo. Umeelewa vizuri? Basi baadaye nikaona yeye na ule mlinzi kama wanajibizana. Tukamwambia mzungu, badilisha huyu mlinzi, tayari damu na Harmonize
Aziwaki.
Haziko sawa.
aziwaki.
Ziko sawa.
Umeelewa vizuri? Basi wakambadilisha, wakaleta mlinzi mwingine. Basi.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.